Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kullu nafsi dhaikatul maut.
Saidie.
Ona kwanza unapoteseka mumeo. Masafina, kuna mumeo, mume wako huyo. Leo unamfanyia haya, hata kama alikugeuza chizi, lakini watu wa kuhukumu Masafina sio.
Mambo.
Poa.
Ulikuwa unaelekea nyumbani sio?
Ndio.
Okay, sawa. Kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Unajua wewe ni moja kati ya wasichana wazuri sana.
Thank you, sir.
Nikitazama macho yako, nikitazama rangi yako, naiona maana halisi ya msichana mzuri. Mimi naamini Mwenyezi Mungu wakati wa kukuumba wewe alitulia sana. Alihakikisha kwamba kila kitu kinapaswa kuwa kwa msichana mzuri, basi lazima uwe nacho, wala hakulazimisha. Una sifa zote za kuitwa msichana mzuri, lakini naamini usichana wako na urembo uliokuwa nao utaenda kutengeneza taswira kubwa sana katika shule yetu. Ukishirikiana na mimi, basi nitaenda kufanya vitu vikubwa sana katika maisha yako. Na si hivyo tu, wewe ni moja kati ya msichana ambaye nimetokea sana kuvutiwa na wewe. In short, unashtua sana moyo wangu. Yaani nikikutazama sijui nizungumzeje, lakini kwa sababu muda hautoshi, nafikiri tutapata muda mzuri zaidi ya kuzungumza. Ila kwa sababu sasa hivi unawahi nyumbani, na mimi tutapata muda mzuri wa kuzungumza nawe. Chukua hii. Ita request. Okay? Bye.
Asante.
Okay.
Wewe kidogo mambo.
Safi.
Unajua mimi ni kamanda, na ukiwa na mahusiano mazuri na kamanda katika shule, mambo yako yataenda vizuri kabisa. Unalijua hilo? Alafu mimi ni kamanda wa shule, unalijua hilo?
Nalijua hilo.
Sasa ukiwa na mahusiano mazuri na mimi utakuwa umefanya kitu kizuri sana, kwa maana hata ukichelewa shule mimi nitakufungulia mlango. Sogea kwanza.
Unajua nini? Mimi ndio maana napenda kuwa na watu kama nyinyi kwa sababu mnajua kupokea.
Sasa baadaye unitafute wewe.
Baadaye nikitoka shule nitakupigia, tutakutana.
Nini?
Mlinzi, tuna shida na Karisma.
Mna shida naye gani?
Sajedan ametuagiza mzigo aliokupatia.
Mzigo gani?
Wewe hajakupa mzigo wote?
Sajedan hajanipatia mzigo wowote.
Usifanye mpaka tutumie nguvu. Tutatumia nguvu.
Sasa nawapa
Nini?
Na nige nianze kuchukua mimi.
Waone kwanza, tamaa tu basi, nendeni.
Tokeni basi.
Ulipo tupo.
Wewe. Huyu Sajida ni huyu ananizidi kete sana huyu.
Sahil, kuanzia leo sitaki nikuone unadondosha chozi katika ardhi hii ya Mungu, kwa sababu wewe ni kijana shupavu sana, ni kijana mahiri na unatakiwa uokoe wengine. Kwa hiyo ukiendelea kulia utanitia uchungu sana mimi babu yako. Sihitaji hilo litokee. Na Ipsam Amefariki. Hapo unachotakiwa ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na amuondolee na adhabu za kaburi na adhabu za akhera. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Hakuna kiumbe chochote kitakachobakia katika hii dunia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayebakia. Safina,
Abe.
wahi haraka sana shuleni, kuna matatizo. Kimbia!
Tulikuja kukupokea saa. Maana tulikumisi.
Darasani.
Sawa sawa.
Toka, nenda darasani.
Kwani kuna tukio gani hapa shule?
Sasa Kipambogo amerudi shule. Na tena amerudi na moto mpya.
Okay, nenda darasani.
MK. MK. Wewe. MK. Wewe.
Safina, imekuwaje?
Sijui namkuta kalala tu hapo na masiala yake.
Safina, huyu amegongwa na nyoka.
Nyoka?
Eh. Tena nyoka mwenyewe sio nyoka wa kawaida.
Sasa tunamsaidiaje?
Sikiliza. Mimi siwezi kumsaidia, sitaweza. Tumpeleke kwa babu. Tumpeleke kwa babu, sitaweza kumsaidia. Ni muda mrefu na sumu imeshapanda sana.
Twende tumpeleke.
Hapo alipo hata ahemi. Safina,
Abe.
mbona hapa tunapoelekea sio salama sana.
Tena na simu yako ina
Nani anapiga?
babu.
Pokelee. Eh, halo babu.
Sahili,
Eh, nakusikia.
hiyo njia unaokwenda hiyo sio nzuri, kuna kitu kimetegwa. Rudini nyuma tena kwa njia nyingine, msipite njia hiyo, na mimi mtanikuta huku nyuma huku karibu na nyumbani.
Sawa, tumekuelewa babu.
Haya, haraka sana fanya.
Sikilia. Sikiliza. Hii njia sio nzuri, turudi nyuma. Tupite njia nyingine ya kule. Sio nzuri.
Safina mwanangu.
Safina, upo salama mjukuu wangu?
Kama